Hilo limetokea kutokana na hitilafu za uchapishwaji wa karatasi za kupiga kura katika ngazi ya ugavana katika kaunti ya Kakamega na vile vile katika kaunti ya Mombasa. Nuru, najua uko na watu wa Mombasa upande wako.
IEBC pia itakuwa inatoa tarehe mwafaka ambao uchaguzi katika maeneo hayo ambayo yameathirika hasa ugavana na ubunge, ambapo uchaguzi watafanya. Kwa hivyo wasitilie shaka, ni kwamba watakuwa wanafanya tu, watakuwa wanachagua viongozi hao tu baadaye. Lakini tukielekea kule Mombasa, kumbuka kwamba ni moja ya kaunti ambazo zimeathirika hasa katika uchaguzi wa ugavana. Na Kevin Mutai anaungana nasi kwa sasa, tujuze tu ni yapi wakazi labda wana maoni gani kuhusiana na swala hili ambalo limejitokeza kwa sasa. Kevin Mutai, sijui kama ushazungumza nao awali na kuna wale ambao tayari walitoa maoni yao kabla ya kufika hapo, na kwa hao ambao unazungumza nao wana maoni gani kuhusiana na hatua hii?
Naam, shukran sana mwenzangu Nuru. Kwa hakika habari za kuhairishwa kwa kura za ugavana kaunti Mombasa imefika kwa mpigo, wakazi wakiwa na mseto wa hisia kutokana na hatua hiyo ya IEBC mapema leo alfajiri tulipozuru kituo ambacho tume hiyo ilikuwa imehifadhi vifaa vya kupiga kura katika shule ya Aldina Visram katika eneo bunge la Mvita. Hapo ndipo tulishuhudia mushkil iliyopatikana pale baada ya maafisa wa IEBC kugundua kwamba karatasi zilizopatikana hapo Mombasa katika nafasi hiyo ya ugavana ni karatasi ambazo zilikuwa zinafaa kuwa kaunti ya Kilifi. Hiyo ina maana kwamba karatasi za kupiga kura katika nafasi hiyo ugavana hapa Mombasa hazijapatikana, ndio maana basi tume hiyo ikachukua hatua ya kuweza kuhairisha kura, na wakazi kwa hakika watakuwa na mengi ya kuweza kusema, lakini moja kwa moja tuungane nao tupate hisia zao. Kwanza kabisa anza kwa majina, waitwa nani, alafu umepokea vipi hatua hii ya kuweza kuhairishwa kwa kura za ugavana hapa Mombasa?
Kwa majina yangu ni Mushendo Mwangi, mtetezi wa haki za kibinadamu kupitia shirika la Heart Passion International. Tumepokea hilo tangazo ama swala ambalo IEBC imetoa kuhusiana na ugavana wa Mombasa, na kusema kweli tunaukaribisha kwa sababu katika enzi tunazoishi ni enzi za kikatiba, hivi kwamba itaweza chukuliwa ama wachukue jukumu nyingine na yale makaratasi ipatikane kama imechelewa. Hiyo pia italeta shida kwa sababu watu watakimbia kotini na watasema kwamba kulikuwa na mpango wa IEBC labda uchaguzi huo uelekee kwa mtu fulani. Kwa hivyo kulingana na mimi na kulingana na wakazi wa Mombasa, tunakaribisha tukisema kwamba tungependa tu tuone uhaki umetendeka, kama ni makaratasi ambayo inastahili, na wale wanaopigania hiyo nyadhifa wote wawe katika ile karatasi, na ile kosa ambalo limekuwa maybe litakuwa ngumu kwa wakazi wa Mombasa ni kwa sababu wengine wameacha kazi ama wengine walitoka kazini ili wawe na siku ya kupiga kura kesho. Wengine walipata, tuseme kesho imekuwa imetangazwa kama holiday na serikali, ambao wengine pia wamekuwa na nafasi ya kupiga kura. Sasa hatujui IEBC itaweka kura hizo zingine za ugavana mpaka lini, ambao pia itakuwa ni kama mchanganyiko. Lakini kwa sasa tunasema vizuri sana kwamba tumekaribisha haya matangazo ya IEBC ili kusiwe na mushkil na mambo ya watu kukimbia kotini kusema haikuwa, manake uchaguzi tunajua kwamba ni process.
Asante sana. IEBC imekuwa na muda wa kuweza kujipanga kuandaa uchaguzi wa mwaka 2022. Kesho ni siku ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia kuingia debeni, lakini utaweza kuchagua gavana kesho. Kauli yako ni ipi ukianza kwa majina?
Kwa majina naitwa Anton. Kwangu mimi Chebukati nafikiri aliulizwa. Tulimuuliza na akasema ako tayari. Leo hii dakika za mwisho tunaona akisema ati hana makaratasi Mombasa hazionekani. Ningeomba kama IEBC mzee ameshindwa na kazi, alikuwa ajitokeza aseme kazi imemshinda. Kwa sababu hakuna, tumekuwa na uchaguzi 2013, 2017 na tumekuwa tukichagua na hizi nafasi zote na hatujai kuona hii mambo tunaona. Tunasikia mpaka makaratasi zingine zinaokotwa sijui huko Tharaka Nithi. Tunasikia sijui Kakamega hakuna, Mombasa tena tunasikia makaratasi hazijaonekana. Hata za nini zimepatikana hapa. Kwa hivyo kwangu mimi ninaona Chebukati haiko tayari. Na sisi wa Kenya tulikuwa tunataka uchaguzi wa haki na ukweli. Na alisema mwenyewe ako tayari. Sasa tunaona mzee ni kama hajui kazi yake.
Sawa, Salim, tukaribia kumalizia kauli yako. Pengine iwapo tarehe mpya itaweza kutolewa, unahisi pengine inaweza kushawishi ama kuwafanya watu watajitokeza kama walivyokuwa wamejipanga kupiga kura kesho?
Asante sana. Watu wanajitokeza. Mwanzo nianza kwa kupongeza IEBC na sana Bwana Chebukati kwa uamuzi ambao amechukua.
Chebukati alikuwa ametuahidi kwamba atafanya uchaguzi wa huru na haki. Na endapo tungeendelea na uchaguzi kukiwa na hizi dosari ambazo zimepatikana, watu wangekuwa na mwanya ya kwenda kotini na tungekuwa malumbano ya kotini kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi, lakini amefanya vizuri kuahirisha uchaguzi wa Kakamega na Mombasa. Kwangu nalaumu kidogo, ama shida yote naona shida imetokea upande wa mahakama. Wajua hizo kaunti zote mbili, kwanza Mombasa na Kakamega, kulikuwa na kesi kule kotini. Na nadhani imefanya Chebukati ile wakati wa rearrangement, kwa sababu alikuwa ashapeana majina tayari na akaambiwa na koti angoje. Baada ya koti kuamua, ilikuwa ina mchallenge ile kufanya rearrangement tena, ndio nadhani imekoroga hizi majina, kuwa unapata jina ni ya candidate fulani lakini picha ni tofauti. Kwa hivyo niseme hivi, kama endapo tutapewa nafasi nyingine ya kuchagua ugavana, watu watakuwa wamejipanga. Kwanza hapa Mombasa kwetu tulikuwa tuna gavana ambaye alikuwa tunatarajia atakuwa gavana wetu, lakini baada ya koti kumsimamisha, sasa tukawa hatujajipanga. Imetupa nafasi nzuri ya kujipanga na kuuza ile candidate wetu. Juu baada ya kuhamia pande la mbali alihamia, imekuwa hakuna muda wa kujiuza, lakini sasa tumepata muda mzuri na tutauza na tutapiga kura wakati ukifika.
Asante.
Asante.
Ni baadhi ya kauli ya wakazi hapa Mombasa kutokana na kuhairishwa kwa kura za ugavana hapo kesho, lakini kwa hakika tutazidi tu kukita kambi katika kila maeneo kaunti Mombasa kupata tu kujua ni yepi ambayo wakazi watazidi kusema kutokana na hatua hiyo. Lakini kwa sasa mtazamaji, na kuregesha studio kwake Nur Abdulaziz.
Naam, shukran sana Kevin Mutai akiwa kule Mombasa. Takuwa watu wanaendelea kufuatilia na ataendelea tu kuangazia maoni yao. Kumbuka kwamba ni wengi wamezungumzia, na kilichonishangaza ni kwamba mmoja wao anasema amefurahia wazo hilo au uamuzi huo wa IEBC, akisema kwamba umempa nafasi zaidi labda ya kumjua zaidi yule ambaye angetaka kumchagua. Na kumbuka kwamba mtazamaji, tuko katika maeneo kadha humu nchini ambao tutakuwa tunaangazia, tuko kote nchini mtazamaji, ambapo tunafuatilia tu hali ilivyo kuanzia hii leo. Kumbuka kwamba uchaguzi ni hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi tutakuwa tume